Karibu sana katika sehemu hii ya saba ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Jackson J. Kiimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 012561, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 06 20 12. Lakini pia usisahau kudownload application yetu mpya kabisa ya Simulizi Mix Play Store. Futa ile ya mwanzo, download mpya kabisa tuliyokuwekea. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya sita tuliweza kuisha pale ambapo nilipewa kikaratasi na Sharifa na kisha yeye akakata roho. Kumbuka nilikuwa katikati ya msitu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya tuamo sote katika sehemu hii ya saba. Nikatoka mbio sana eneo lile, sikujua kabisa wapi nilikuwa nakwenda, lakini ikanibidi kutoweka kwenye eneo lile lililokuwa linatisha kiasi kile. Ilibidi tu nitoweke katika eneo lile. Ilibidi tu nianze kukimbia bila kujua naelekea wapi. Ilikuwa ni msitu mkubwa sana, tena ulifungamana kwa miti mikubwa sana. Sikuona nilipokuwa natoka wala nilipokuwa naelekea. Hakika ilikuwa ni mateso makubwa sana asiyokuwa na msingi. Ilikuwa ni kimya, mateso makubwa. Nilifika mahali nikapumzika, lakini ikawa sababu kubwa sana ya kutaka kujua kile kilichokuwa kimeandikwa kwenye ile karatasi. Nilikutana na habari za kutisha sana na zikaweza kuushtua moyo wangu na kujiona siwezi kabisa kufanya lolote zaidi ya kunyamaza kimya na kubaki kushangaa tu. Nilijiona tu vile. Sababu ya mateso yangu yale yalikuwa ni baba yangu mzazi. Yeye alikuwa ni mchawi, tena alikuwa ni mchawi wa muda mrefu sana. Alikuwa ni kama mkuu kwenye himaya ya wachawi. Na baada ya baba yake kuaga dunia, ndipo baba yangu akapewa madaraka ya kuongoza himaya hiyo ya kichawi. Muda wote wachawi walikuwa wakitoa makafara, lakini baba kwa kuwa alikuwa ni mkubwa, kwa hivyo yeye hakuruhusiwa kabisa kutoa kafara. Kafara lilikuwa ni kwa binadamu na sio wanyama, ndege au kitu chochote cha thamani. Ilikuwa ni binadamu ndio waliokuwa wanatolewa kafara. Lakini sio wote waliokuwa wanapendezewa na utawala wa baba yangu kutotoa kafara. Ndipo alipoanzisha kampeni ya kumwangusha kiongozi wao ambaye ndiye baba yangu mzazi. Walianzisha kampeni ya kumwangusha. Baada alipigwa sana na wachawi wote. Ilikuwa ni baada ya wachawi wale kushauriana na kisha kukubali kumgeuka. Wakamteka na kumfungia mahali pasipoweza kabisa kuingilika. Lakini kwenye macho ya kawaida tulijua amepotea. Baba naye alikuwa ameshakufa kwenye macho ya binadamu wa kawaida, lakini kumbe alikuwa bado hajafa, na wote wale wapo mahali wakipatiwa mateso makali sana. Kuna kitu nilikuwa nimepewa na baba yangu mzazi, mwenyewe sikuwa nikijua kabisa kilikuwa ni kitu gani, na sijui kabisa nilipewa wakati gani, lakini ile karatasi ikanieleza kwamba kuna kitu nilikuwa nimepewa na baba yangu mzazi ambacho ukiwa nacho naweza kuongoza wachawi wote, na ndiyo sababu pia wachawi wote kunifanyia kila jambo ili waweze kunidhuru, niweze kuishiwa nguvu, na baadaye wachukue ile bidhaa niliyokuwa nimewekewa kwenye tumbo langu. Nilibaki kushangaa sana ndugu msikilizaji, lakini sikuacha kuendelea kusoma ile karatasi. Nikaendelea kusoma zaidi na zaidi, nikaona jambo jingine ambalo kwa namna moja ama jingine limefanya kujifunza mambo kadha wa kadha tu katika maisha yangu. Wakati wachawi wanatamani kunishika, akajitokeza jini mmoja na kuona kwamba kuna haja ya kunisaidia, na ndiyo yule ambaye nilikutana naye siku ile wakati natoka kucheza na kunipa kitambaa cheupe. Lakini pia ni jini huyo huyo aliyekuja kupambana na hawa wachawi, akiwa ni jini aliyejivika sura ya rafiki yangu kipenzi Sharifa. Ndiyo yule yule jini. Nilikumbuka mbali mno ndugu msikilizaji, lakini hayo yote nilikuwa nikiyatoa kwenye ile karatasi iliyokuwa na maelezo mengi sana juu ya maisha yangu. Hakika nikaanza kujihisi kuchanganyikiwa sana. Nilihisi kuchanganyikiwa. Sikumaliza kuisoma ile karatasi, nikavuta pumzi na kisha nikaendelea tena.
Karatasi ikanieleza wazi kwamba wachawi walitumia njia nyingi sana kutaka kunikamata, lakini walishindwa kabisa. Kazi hiyo yote ilikuwa inafanywa na wale majini wawili ambao walikuwa nami bega kwa bega kuhakikisha na kuwa salama. Mguu wangu kumbe haukuwa umekatwa, lakini nguvu za giza zilikuwa zimetumika kuonyesha kwamba sikuwa na mguu mmoja. Wale mbwa waliokuwa wamening'ata hawakuwa wa kawaida kabisa. Walikuwa wachawi waliokuwa wametumia miili ya mbwa kuhakikisha kwamba wananitoa duniani. Walikuwa ni wachawi tu waliokuwa wamejigeuza mbwa. Karatasi ile haikuweza kuishia pale kunieleza. Ikaendelea kunieleza kwamba siku zile nimetoka shule nilipokutana na yule mwanaume na kisha kuniagiza nikamnunulie maji, na baada ya kumpelekea maji yake ilibaki chenji, lakini alikataa na kunisukumizia mimi kuichukua. Kumbe laiti ningelikubali kuipokea ile chenji, basi ndio ingekuwa mwisho wangu. Mwanaume yule alikuwa pekupeku, na ndio jambo moja ambalo nilikuwa nimelikumbuka vyema. Karatasi ile ikamaliza kwa ujumbe mzito wa kunisihi nijikabidhi mikononi mwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio msaada wangu wa pekee ulioweza kubaki duniani. Hakukuwa na mwingine kabisa wa kuweza kunisaidia, hakukuwa na mwingine kabisa. Lakini pia vazi jeupe lilikuwa baya sana, kwa maana ndio lililotoa uhai wa mama yangu. Ilikuwa ni siku ile tulipoenda kumuona yule jini ili atusaidie kuhusu baba. Basi akajitokeza mchawi na kuchukua sura ya yule jini. Mimi nilimuona kwamba na yule mama aliyekuwa ananisaidia, lakini kumbe mama alikuwa amemuona kwa namna nyingine tofauti na pale. Ndipo alipoogopa na kuanza kukimbia. Nilikumbuka sana tukio lile. Nilikumbuka vyema tukio lile, nikajisikia uchungu sana ndugu msikilizaji, kwa sababu aliyokuwa amesababisha yote hayo yaweze kutokea alikuwa ni baba yangu mzazi. Nilizidi kumlaani sana kwa kila jambo. Nilizidi kumlaani sana baba yangu. Nilizidi kumlaani kwa kila jambo baba yangu, lakini sikuwa na ujanja kwa sababu alikuwa tayari hayuko duniani na hakukuwa na uwezo wowote wa kumrudisha tena duniani. Nilikaa na kuanza kutafakari kwa muda mrefu sana. Nikajikuta nikilia mwenyewe bila kupigwa wala kuguswa na mtu yoyote ule. Lakini nilipatwa na uchungu mkubwa sana ndugu msikilizaji. Nilikuwa ni uchungu ulionifanya nianze kulia. Nilikuwa na uchungu uliofanya nianze kulia. Nikiwa naendelea kulia, ghafla nikamuona nyoka mkubwa sana akija pale nilipokuwa nimekaa. Alikuwa na spidi kali sana kunifuata yule nyoka. Alikuwa na spidi sana yule nyoka, jambo lililonifanya nishindwe kabisa kutoa maamuzi jambo gani la kufanya, kukimbia au kuendelea kubaki pale nilipokuwa nimekaa. Lakini kwa spidi aliyokuwa nayo yule nyoka haikuwa ndogo hata kidogo, na nilishindwa kabisa kuamka, na nikajikuta nikiendelea kukaa pale pale kusubiria hatima ya kifo changu, kwa sababu sikuona tena kama ningeweza kupona kwa hali ile. Sikuona kabisa kama ningeweza kupona. Aliponikaribia aliufunua mdomo wake na kisha kaanza kuja kidogo kidogo kutaka kunimeza. Nikaamua kufunika macho yangu nisiweze kushuhudia kifo kilichokuwa kikinifuata. Lakini nikatulia kwa muda dakika kadhaa bila kuona dalili yoyote ya kumezwa. Nikajua namezwa kimya kimya bila kusikia hata maumivu ya kumezwa kwenyewe. Nilijua vile. Nikafungua macho yangu taratibu kushuhudia nini kinachoendelea. Kumbe yule nyoka alikuwa amenifanyia surprise kubwa sana ya kunitisha. Nilipofungua tu macho yangu akanijia usoni kwa haraka na kisha kunishtua. Alinijia usoni yule nyoka. Akanijia usoni yule nyoka ghafla. Mungu wangu, nikapiga kelele nyingi sana zisizokuwa na mwisho. Nikashindwa kabisa kujizuia. Mama na baba wakanifuata chumbani kwangu kwa nguvu sana baada ya kusikia zile kelele nilizokuwa napiga. Hakika jambo lile nilishindwa kabisa kuvumilia kutokana na ndoto kubwa na ya kutisha niliyoweza kuiota siku ile. Ilikuwa ni ndoto ya kutisha sana niliyokuwa nimeiota siku ile, na nikawaona wazazi wakiwa hai, hali ya kuwa kwamba nilikuwa najua wazazi wangu wamekufa. Ndugu msikilizaji, haya yote nilikuwa nikiyaota, lakini bado siamini kama ni ndoto niliyokuwa nimeiota kweli. Siamini kabisa. Jifunze mazingira sahihi ya kufikisha ujumbe mahali huja kwa namna tofauti tofauti. Cha msingi kuwa na ujasiri kwa yote utakayokutana nayo.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Kilichoendelea mimi na wewe tujui. Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 8 ndani ya Vazi Jeupe.